Direct kutokea Jamhuri Stadium ndani ya mkoa wa Dodoma. Mimi ni presenter Omi na hii hapa ni SAJABE TV. Kumbuka kwamba hii hapa ni siku ya ubunifu Tanzania. Tupo katika viwanja vya Jamhuri. Nipo na mjomba maarufu kama Mrisho Mpoto. Mjomba, shikamoo.
Marhaba sana, ujambo?
Sijambo, heshima yako.
Asante sana. Mambo vipi?
Safi. Mjomba, ningependa kufahamu kwanza, awali ya yote, hongera kwa kuhudhuria event ya ubunifu.
Nashukuru sana.
Okay, asante. Mjomba, tumeona mahali hapa pia sisi kama SAJABE TV tumepitia matenti mengi sana. Kuna vijana ambao ni wabunifu sana. Ningependa kufahamu wewe kama wewe unauzungumziaje ubunifu? Ubunifu unadhani kwamba ni kipaji ambacho mtu amepewa au kila mtu ni mbunifu anashindwa jinsi gani atumie ubunifu?
Ya taifa lolote ili liweze kukua ilianzia kwa wabunifu. Wabunifu ndio ambao wanatugia picha ya mwelekeo wa jambo lolote. Kila unachokiona kimefanywa ni art, kimefanywa na watu wamebuni, wamedesign magari, shepu, vitu vyote vimekuwa. Kwa hiyo naona kama tumechelewa kidogo, lakini wakati pia sahihi kuanza kupromote swala zima la ubunifu na watu waweze kujitokeza kuonyesha uwezo wao.
Wewe kama msanii unaiambiaje serikali juu ya kusapoti vipaji mbalimbali vya vijana ambao ni wabunifu? Kwa mfano kuna watu mbalimbali, kwa mfano kuna kijana mmoja kule mwanafunzi kutoka Arusha ametengeneza mashine ya kufulia nguo. Je, wafanyaje fanyaje hadi kuvifufua hivi vipaji?
Ndio maonyesho kama haya. Hii ni moja ya jukwaa maalum kwa ajili ya kuonyesha hivyo, ndio maana ikaitwa mashindano ya ubunifu. Lakini pia kuna sekta binafsi, private sectors ambazo zinashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba jambo hili linatokea. Ndio maana unaona maonyesho yamekuwa makubwa, private sector na serikali. Hizi ni initiative ya serikali, ndio maana unaona yanatokea haya. Kwa hiyo serikali wao tayari wameshaanza.
Pia ningependa kufahamu kuna vijana wengi wana vipaji ila ni waoga kuvitumia vipaji vyao. Neno moja kwao tafadhali mjomba.
Uthubutu ndio maisha yao ya kesho.
Asante sana mjomba.
Nakushukuru sana, asante nani?
SAJABE.
SAJABE.
Yeah.
Asante SAJABE TV.
Asante sana.